Haya, hamjambo? Usiku mwingi mnasinzia, hamjambo? Marahaba namna hiyo. Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ambaye pia ni rais wa mabunge yote duniani, mwanamke na nusu, si ndio? Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Naibu Waziri, Katibu Mkuu Chama cha Mapinduzi, ndugu yetu Nchimbi, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi, viongozi wengine wa vyama vya siasa mliopo nasi, viongozi mbalimbali wa serikali na taasisi binafsi, wana sanaa, wana EFM kiongozwa na kaka yao Sebo, media zote zilizoko hapa, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hamjambo? Haya, kwanza ni wingi wa shukrani kwa kijana wangu Harmonize na management yake kwa kunialika kwenye uzinduzi huu. Kama mnavyojua, leo tulikuwa na mkutano mkubwa hapa nchini, mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Afrika, ambapo tumeufanya nchini kwa sababu Tanzania mwezi huu ndio mwenyekiti wa baraza hilo, na mkutano huo lazima ufanyike kwa mwenyekiti. Tumeumaliza vizuri. Sasa wasaidizi wangu wakasema, mama, ukimaliza huo mkutano saa zitakuwa nyingi na umechoka, hii shughuli ya jioni vipi? Kaambia hapana, nitakwenda. Kwa hiyo tuko hapa kwa pamoja kuutukuza usiku huu, usiku wa muziki wa mama. Na ninaona picha za mamama mbalimbali wako hapa, lakini kuna mamama wako kwenye meza. Sasa huu ni usiku wetu, muziki wetu, ni muziki wetu. Na nilikuwa namwangalia Harmonize, nikamvuta Harmonize wa miaka 5, 6, 8 nyuma na alivyo leo. Amenimpress sana sana. Unamuona Harmonize aliyekuwa, na vivyo hivyo nikiwatizama vijana wengine na waona vijana wangu wanamuziki wa sanaa nyingine jinsi wanavyokuwa. Wanakuwa yote, wanakuwa kimuziki, wanakuwa kwenye kazi zao, wanakuwa akili, wanakuwa na maarifa zaidi, wanakuwa watu wazima. Kwa hiyo katika safari ile kuna marekebisho kadhaa unawaona wanafanya na wanasimama kama watu wazima. Kwa hiyo inanipa faraja sana. Nawapongeza vijana wangu wote kwa leo ni wanamuziki, lakini na wengine wanaofanya sanaa mbalimbali. Nilikuwa namsikiliza Harmonize alivyokuwa anasema hadithi zake, alivyotoka kule Chinga akaja Dar es Salaam, alivyo haso, yanayomkuta, anavyompigia mama yake. Ni safari ambayo wengi tumepita huko, wengi wetu tumepita kwenye safari hiyo. Sasa na ndio maana nikasema kuna ukuaji, kuna growth kutoka kule alikotoka mpaka aliko leo, kuna growth. Katikati hapa kuna mapambano au masaibu mengi yanawapata vijana, kiwemo lile alilotuambia la mahusiano. Kila anayegusa naona sia, naacha, anachukua mwingine sie, mpaka anatendwa ndio anaingia adabu, anasema sasa nabakia na huyu. Kwa hiyo yote ni mapito, na alipofika sasa ni growth, na hayo wanapita wengi. Vijana wangu wengi wanapita hapo, kina Rayvanny. Rayvanny upo? Omi yupo, Dimples.
Upo? Aya, Nasibu yupo? Hayupo. Lakini wengi wanapita kwenye mapito hayo. Kwa hiyo wamekuwa na wametulia. Nimesikiliza nyimbo nyingi alizopiga Harmonize hapa sasa hivi, lakini nyimbo mbili zimenikaa sana kichwani. Moja, usikate tamaa, never usikate tamaa. Huo wimbo ameupangilia vizuri, ameutunga kwa ubunifu mkubwa sana, na ni hadithi au ni maudhui au wasaa wa kweli kwamba katika maisha usikate tamaa, nenda fanya kazi, jua focus yako unakwenda wapi, na Mungu atakusaidia utafika. Kwa hiyo huo nimeupenda sana. Lakini wa pili, mtu na nusu, anasema kwamba wanawake, ametutaja wengine hapa, wengine hakuwataja, lakini kwa ujumla anasema wanawake ni mtu na nusu, kila mwanamke ni mtu na nusu. Sasa sijui kwa nini katukata nusu, asemi watu wawili, sijui kwa nini katukata nusu, lakini akimaanisha kwamba tumetimiza ule utu, lakini na nusu ya utu tunayo juu yetu. Kwa hiyo mimi namshukuru sana, lakini niseme kwamba ni wimbo wa kweli, ni wimbo wa kweli. Ukiangalia kazi anazofanya mwanamke, hasa anazopitia mwanamke, kukuza watoto. Nilikuwa namwangalia Mama Chinga anavyotamba, nikasema haki yako, umezaa, umekuza, umelea, alipofika leo kijana, haki yake. Lakini nikamwangalia Mama Chinga mwenyewe, naye mdogo, kasa huyu itakuwa kamzaa mtoto kwenye 17, 18. Make mama na watoto hawako mbali, lakini amehaswa, amelea, amefika alipofika. Na wamama wengi tulioko hapa tumepitia njia hizo hizo, au sisi tuliopo hapa tumepitia njia hizo hizo na mama zetu. Kwa hiyo niwapongeze wamama wote wote waliokuza watoto na sasa wamefikia walipofikia. Kwa hiyo ni kweli kwamba mwanamke ni mtu na nusu, na amedhihirisha kwamba wanawake, sio wenyewe tunasema wanawake tunaitikia jeshi kubwa. Sasa yeye amesema sio tu jeshi kubwa, lakini jeshi makini na imara. Na ndio maana nchi hii inakwenda vizuri, kwa sababu wanawake ni jeshi makini na jeshi imara. Wanawake tunaongoza jeshi makini na jeshi imara. Lakini pia nitumie fursa hii kuwapongeza watoto wangu wa EFM kwa kutimiza miaka 10 kwa ufanisi mkubwa. Hongereni sana. Si kazi rahisi. Si kazi rahisi. Mimi mwenzenu hapa nilianzisha Kiji TV huko, kiko Zanzibar huko, nikamwachia kakangu, hebu nenda nacho. Kina miaka sijui 5 sasa hivi, sijui mingapi. Lakini kila nikienda nikichungulia kiko hapo hapo, hakikui, kiko tu. Sasa kuanzisha taasisi ya media ikakua ikafikia hatua hii si kazi rahisi. Hongereni sana. Lakini watoto wangu niwaambie, baada ya kuwashukuru na kuwapongeza, niseme kwamba nimependa ile mwonekano uliokuweko hapa wakati naingia. Nimekuta wauza madafu ambao kiasi fulani ilikuwa topic kubwa kwenye mitandao. Muuza madafu, muuza maji ya miwa, lakini wenye mitumba, mama ntilie, nani, sekta zote ziko hapa. Na hii ni kuonesha kwamba wamekuja kwa mama kusema mama asante, na mimi nawaambia niko nao. Najua serikali imejitahidi, lakini hatujafikia tunapotaka, bado tuko nao. Sekta zote hizi tunaendelea kuzitengenezea mambo yao ili waweze kuendesha maisha yao, lakini maisha ya familia zao, na vile vile kupata uwezo wa kuelimisha jamii kule mbele tunavokwenda. Nikiangalia tulivyokuwa mwaka 2021 na sasa, Naona tumepiga hatua kubwa katika tasnia ya sanaa na burudani, vivyo hivyo kwenye michezo, kwenye wizara ya Mheshimiwa Waziri Ndumbaro kwa ujumla tumepiga hatua kubwa, na yeye amesema fedha zilizotolewa kwa mikopo, mashahidi mko hapa. Mimi nikiona wakina Shishi kwenye TV huko na tugabe zao sijui na nani kina nani wanatamba huko na mambo yao, nasema yes, vijana wangu wanakuwa, mikopo inafanya kazi na ajira zinapatikana. Sasa kama alivyosema waziri, tumetenga tena fedha nyingine za kuendeleza wasanii na tutaendelea kufanya hivyo. Ombi langu kwenu, kwa wale watakaokopa warudishe ili zipate kuzunguka na wengine na wengine wapate jinsi zinavyozunguka. Nilisema sekta ya sanaa imekuwa, na kweli imekuwa. Zamani kule tulikuwa tunajua majina machache tu ya wasanii na tunajua aina fulani tu ya muziki, Bongo Flava ndio ilikuwa flavor yetu kubwa Tanzania. Lakini sasa kuna mambo, singeli kwa mfano. Singeli imekuwa sana sana sana. Muziki wa jadi, muziki wa Kiswahili umekuwa na sasa unachukua soko vizuri. Nakumbuka sijui tulikuwa wapi nje katika kupiga miziki ya nchi mbalimbali ikawekwa singeli. Nilikuwa nacheka wazungu wanavyohangaika kuicheza, lakini walikuwa wanacheza. Kwa hiyo tumekuwa. Naambiwa kuna mapiano, sijui mapiano, sijui hata kuitaja, na kina misomisondo. Yote ni miziki ambayo sasa inajaribiwa kuwekwa kwenye soko, na kwa bahati nzuri soko limeitikia vyema. Kwa hiyo mimi niwatie moyo waendelee kuibua miziki. Tunayo mingi. Leo tulikuwa kwenye ule mkutano, kikundi kilichopangwa pale wametumia ngoma ya Kigogo na wameimba vizuri, maneno ya Kizungu, muziki wa Kigogo, na umekwenda vizuri sana na watu wote wamefurahi ndani ya ukumbi. Kwa hiyo tunayo mambo mengi Tanzania, tuna utajiri mkubwa, naomba tuutumie, tuufungue ili dunia ijue utamaduni wetu. Lakini pia tumeshuhudia kukua kwa sekta ya tamthilia. Tamthilia nazo zimekuwa. Sinema zetu inafanya kazi nzuri sana kukuza vijana wetu katika tamthilia. Kwa hiyo niwapongeze wote wote, sekta zote kwa ujumla wenu. Kama nilivyosema, tunajitahidi kukuza sekta hizi ili vijana wetu muendelee kutengeneza maisha. Lakini ombi langu kwenu, wasia wangu kwenu, kwa wale watakaofanikiwa, basi wasifanye tu ujana kipindi hiki ambapo ujana unawavuta, wawekeze kwa baadaye. Wekezeni katika sekta mbalimbali, kwa sababu wanaoimba si muda wote tutaimba. Tafika pahali sauti zinagoma, kuwe kuna kitu kingine kinakusaidia. Wanaofanya filamu hivyo hivyo. Kwa hiyo wekezeni kwenye sekta mbalimbali ili maisha kule mbele yaende kuwa mazuri. Watoto wangu, mambo mengine niliyotaka kusema ni ambayo waziri ameyasema, mafedha tuliyoyaweka kwenye sekta hii. Lakini nataka niseme kwamba tunapofungua nchi, wageni wanakuja kwetu na sisi tunakwenda kwao. Na mara nyingi ninapokwenda kwao huwa nafatana na jopo la wafanyabiashara. Sasa nataka kugeuka kidogo. Nataka sasa niwe nachukua wasanii. Nataka nifatane na wasanii. Inategemea ratiba yangu kule ninakokwenda. Lakini kila tunapokwenda kukiwa na matamasha ya utamaduni, nitabeba wasanii. Nitabeba wasanii, lakini zaidi nitakuwa na safari kesho kutwa, na moja ya kazi ninayokwenda kuifanya ni kutafuta nafasi za mafunzo kwa wasanii wetu, hasa waigizaji. Tunakwenda Korea.
Na Korea mnawajua ni wazuri sana kwa kuigiza. Michezo yao sasa hivi naona inatambatamba kwenye TV zetu. Kwa tunaenda kutafuta nafasi za mafunzo na nadhani tutafanikiwa. Kwa hiyo wasanii niseme tuko nanyi, tutaendelea kuwakuza kwa kila hali tutakavyoweza ili muweze kuikuza sanaa, muikuze nchi, muiuze nchi na Tanzania yetu iweze kujulikana kwenye mambo mbalimbali, utalii, sanaa na mambo mengine. Nikihitimisha, sababu mnamtaka Harmonize aje hapa kufanya mambo yake, niseme nafurahi kwamba mpaka sasa watoto wangu wasanii mmefikia pazuri. Lengo letu ifikapo mwaka 2030 mchango wa sekta ya sanaa kwenye uchumi uweze kuongezeka. Kuna nchi zinaendeshwa na sekta hii, sanaa, utamaduni na michezo. Na sisi tunajielekeza huko kwamba sekta hii iweze kuzalisha na ichangie katika pato la taifa. Nihitimishe nasaha zangu kwa kusema tu kwamba, lakini kabla sijahitimisha, nimemuona Rita Paulson yuko hapa. Yupo? Ehe. Nataka nikushukuru nawe kwa mchujo ule unaopitisha kule chini. Ule mchujo unatusaidia kuwaibua wasanii wazuri zaidi. Kwa hiyo nakushukuru na timu yako mnayofanya ile kazi. Salama yuko hapa? Hajaja. Haya, msalimieni. Nawashukuru nyote kwa kazi mnayoifanya, na hii ndiyo matunda ya kazi mnayoyafanya. Na hata pale mnapowakataa wanapata ari ya kwenda kujifunza na kurudi tena. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana. Niseme vijana wa sanaa, vijana wangu wa sanaa zote, michezo, kila kitu, mpo katika moyo wangu, na jukumu langu ni kuijenga kesho yenu bora, nami nitajitahidi kufanya hivyo kwa hamasa kubwa. Niwasihi endeleeni kushirikiana na serikali na kufanya kazi zenu kwa bidii na maarifa zaidi. Kubwa zaidi, acheni maugomvi, acheni kuzodoana, saidianeni, vutaneni, saidianeni, mkue kwa pamoja. Mkikuwa wengi zaidi, Tanzania imekuwa zaidi. Nyinyi ni vijana wa Kitanzania, mmezaliwa Tanzania, mmekuwa Tanzania, mnakuzwa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo acheni mivutano, fanyeni kazi, chapeni kazi, Tanzania ikue na sekta yenu iweze kukua. Baada ya kusema hayo, nawashukuru tena, asanteni sana kwa kunipa outing leo. Mmenitoa nje leo, nawashukuru sana. Kwa hiyo asanteni kwa kunisikiliza.